Unasemaje Kigeni? Sisi tuko sio kesho, tuko tayari leo. Yaani kwamba kama kuna mabadiliko kipyenga kipulizwe, tuingie. Na hata sisi hata wakikaa na Lissu, lakini wametufanyia mabadiliko, tutampelekea fomu atajaza akiwa gerezani na atawanyosha akiwa gerezani, anatoka akiwa rais. Uongo kweli? Yaani wafanye mabadiliko, sisi fomu tutampelekea Ukonga, atajaza akiwa gerezani, atatoka siku ya kwenda kuapa, anaingia Ikulu moja kwa moja. Maana yake tutawanyosha vibaya sana. Uongo kweli? Hivi Chadema isiposhiriki uchaguzi, Chadema isipokuwa kwenye baroti, kuna watu watapiga kura nchi? Sema tu ukweli, Chadema isipokuwa kwenye uchaguzi, kuna watu watapiga kura nchi? Watu wa Musoma, mnanielewa? Sisi viongozi wenu tuna akili na tunajua na tumejiandaa kupigana mpaka tubadilishe nchi hii. Na hata sasa niambieni nyie, hata tukisema hatutafanya chochote, na uchaguzi unakuwa mzuri kama kuna ushindani. Hii ni mojawapo ya njia ambayo iende nchi nzima kutumia nyie na vyombo vya habari. Watu wa Chadema waendelee na vikao nchi nzima kupitia Chadema Family, wazibe maeneo yote ya watu ambao aidha kwa njia moja au nyingine wamenunuliwa au wamehama, wazibe mapengo ya uongozi, chama kiwe tayari full kama kilivyokuwa. Na bahati nzuri watu waliotoka ni wachache sana. Kwa hiyo watu waendelee na hiyo kazi, na mimi nawapongeza. Na kwa sababu nimekuja kwenye Chadema Family, na mimi nitawachangia kwenye Chadema Family yenu ili muendelee vizuri. Sasa nataka kusema mambo mawili ambayo nilipanga. Kumekuwa na upotoshaji mwingi sana kuhusiana na no reforms no election, ambao kwa kweli Watanzania wanaiunga mkono sana. Hakuna chama chochote nchi hii, chochote ikiwemo CCM, kinachoweza kutangaza mkutano mkendo pale watu wakaenda hivi hivi. Ni Chadema tu. CCM ikitangaza itasomba watu kila sehemu. Hawa vikaragosi wengine wanaotumiwa na CCM, wao hata hawana wa kusomba. Uongo kweli? Hata wakiwa na nia au si nini, hawana hao watu. Tulipokuwa kwenye ziara mliona wanajitutumua, sio? Leo hatuko kwa wakana hutubia watu wawili watatu, wanashusha si nini yao kwenye mashule huko, watoto wakashangae, sio? Na sisi hapo tunapiga nyomi. Musoma hapa tulikuja, mvua inanyesha, watu wako uwanjani wananyeshewa na mvua. Sio jambo la kawaida. Nyie mnaweza kufikiri ni jambo la kawaida, lakini message mliotuma kwa mtawala ni message kubwa sana, na ndio inayowatisha kwamba watu wananyeshewa na mvua, hawajalipwa, wameenda wenyewe, alafu wananyeshewa, wanaandamana, kwa sababu Chadema iko kwenye mioyo ya watu na Chadema ndio itakomboa nchi hii. Wanafanya mambo ambayo yamejirudia tena na tena na tena, wanakosea vile vile, na dunia inawaadhibu kila mara. Viongozi wengi wa Afrika, dunia hii au Afrika hii imewaadhibu vibaya sana. Ruhusu hiyo hali ichafuke, upoteze kila kitu ambacho ulikuwa umeattain, urudi kuwa zero kama hujawahi kuattain. Ni kwa sababu ya ubinafsi na uroho na kutokujali na dharau. Na mambo hutokea wakati ambao hukutegemea. Ndio maana watu wanaoelewa wanakuambia usiruhusu amani ikaponyoka au ule utulivu ukaponyoka, kwa sababu ukisha kuponyoka hauna namna tena ya kuushika. Watu wakishachafukwa Wakaamua kuchukua hatua. Utaanza kusema ningejua jana nifanye vile nilivyokuwa naambiwa, ningejua ni too late tayari. Sasa kwa sababu kumekuwa na upotoshaji, niseme mambo mawili ya mwanzo. Cha kwanza, msimamo wetu kama chama na ambao unaeleweka ni kwamba hakuna uchaguzi kwenye nchi hii bila mabadiliko ya sheria na kanuni ambazo zitaruhusu watu kuingia kwenye uchaguzi na kura ihesabiwe. Na huo sio msimamo wa Chadema, ni msimamo wa katiba ya nchi yetu. Ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Hiyo ni katiba inasema hivi. B, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Katiba inaposema kwamba wananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote, maana yake nini? Kwamba wewe kupitia kura yako ndipo anapoweza kupatikana kiongozi. Wewe ndio unaweka kiongozi madarakani, bila wewe hakuna kiongozi. Ndio maana ya neno msingi wa madaraka. Msingi huo ndio unabeba nyumba. Ukisema nyumba hii imejengwa kwenye msingi, maana yake nyumba ndio inabebwa na msingi. Kwa hiyo wewe ndio unayeweka kiongozi. Bila wewe, kama hakuna msingi, nyumba itakaa? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Huo msimamo tunaochukua kwamba tunataka katiba yetu iheshimiwe.